Yeye na wasichana wake watoke kwa nyumba yangu, mimi nikae kwa nyumba yangu.
Vitu ananiambia na huyo kijana wangu nashangaa sana. Wakati mimi najenga nyumba, wewe ulikuwa hata bado mdogo. Huyu mamako amekuja kukudanganya hapa kwamba ni yeye amejenga nyumba.
Mzae, nikuulize, huyo mtoto wa Pinky aliconceiviwa kwa hii nyumba?
Eh, ndio. Wewe hata bado kuna viti hapa vya eh?
Hizi takataka mtatoa kwa nyumba yangu.
Ah,
Same mko mnaishi venye Madhe na Brili walijitoa. Sasa kwa hii nyumba mnaishi wewe na Joy peke yenu.
Naishi mimi na Joy.
Joy analala bedroom yake, wewe bedroom yako ama
Nyumba.
Hatuwezi lala different bedrooms. Si ni wangu.
vitu.
Nyumba iko na bedroom nne.
Yeah.
Uko na msichana wako mnalala kwa chumba kimoja.
You've been the best man in the whole world kwangu. And I guess you deserve this. So Dad, will you marry me? Please, Dad.
Yes. I will marry you.
Surely.
Mimi nilikufanyia nini ndio ufike hiyo kiasi ya kuoa msichana wetu?
Ibidi tu tuingie sasa.
Nataka kuona huyo Baba Pinky mahali yako.
Yeah. Kwani uko sure ako hapa ndani?
Ako hapa, lazima akuwe hapa ndani. Lazima akuwe hapa.
Dad!
Lazima akuwe hapa.
Dad!
Huko juu.
Nini?
Ona hii familia. Ione tu, ona hii familia.
Eh, mama Pinky.
Usiniite. Ulikuwa unajificha hapa kwa nyumba all that Nimemleta.
Nini? Umeniletea Oscario tena nyumbani?
Nimemleta hapa.
Kufanya nini sasa?
Nimebisha mlango masaa mangapi kwa gate?
Ah, mimi nilikuwa na kazi zangu ndani, nilikuwa nafanya kazi.
Ulikuwa na kazi zako gani?
Wewe nimejiandaa nataka kutoka.
Kwani mzee siku hizi umekaliwa na Joy?
Nimekaliwa na jua gani?
Na ni nini Joy ati
Mpaka nakufungia mlango.
Na hao wameingia saa ngapi?
anakataa kutufungulia mlango?
Mbona ukuniita wakiingia?
Tumesumbuana na wao. Nilikuwa nimefunga mlango hapa.
Hebu tuendeni tusikie.
Ah, wacha kunishika wewe.
Yaani unaleta Oscario mpaka nyumbani?
Kwani ameinvade privacy?
Sini kwangu, nimemleta kwa nyumba yangu.
Oscario, sasa haya ni mambo gani sasa? Unakuja mpaka nyumbani?
Nimemleta kwa nyumba yangu. Kwani kuna shida?
Haya basi tukae hapo tuongee, nisikie unasemaje. Yeah.
Hakuna kukaa.
Mimi nilikuwa nataka uhame kwa hii nyumba na wasichana wako. Huwezi kaa kwa nyumba yangu, nimejenga na pesa yangu. Na ukae kwa nyumba yangu na ufanye vile unataka kwa nyumba yangu.
Umejenga nyumba na pesa yako.
Nataka pesa yako ya US sikuwa naipata. Nilikuweka hapa usimamie mjengo yangu.
Ile nilikuwa nakutumia ulikuwa unapeleka, si ndio hii sasa?
Ulinitumia pesa.
Yeah.
Fanya hivi Fadhili, inabidi tu umetoka tu kusikuwe na mambo mengi.
Pesa ya chakula ilikuwa pesa inaweza,
Yaani pesa kwa sababu natuma kwa akaunti yako sasa umegeuza ni ya kwako.
nakuuliza, pesa ya chakula ni pesa inaweza jenga nyumba kama hii? Wewe ni engineer. Unaweza jenga na ile pesa nyumba ni kama hii na ile pesa ulikuwa unatuma?
Oh, sasa ndo matatizo. Unatumia mama pesa anageuza.
Sasa
Anasema ni yake.
sijageuza.
Pesa nilikuwa nakutumia inaingia kwenye akaunti yako.
Sasa hebu nikuulize. Ukituma 10,000, 20,000.
Ulipe mafundi.
Unaona mzae?
Ebu tuendeni hapa, tuendeni tukae hapa.
Eh, mama, mbona umenigeuka hivyo?
Mimi nataka uhame kwa hii nyumba na wasichana wako,
Na si umeenda kwenye hiyo nyumba nyingine huko.
nyumba nyingine gani?
Hiyo nyumba ambayo nimekuambia uhamie huko.
Madhe amenielezea kila kitu mzee.
Amekuelezea nini?
Amenielezea hii nyumba ni yeye alikuwa anajenga.
Madhe, kuja huku.
Wewe ulikuwa tu kazi yako ni kuangalia.
Alikuwa anaangalia nyumba yangu.
Sasa mimi nitaangalia nyumba nikiwa US. Huyu mama ndo alikuwa anajenga, lakini nilikuwa namtumia pesa ajenge.
Hujanitumia pesa ya kujenga nyumba.
Kwa sababu pesa inaingia kwenye akaunti yake.
Ulikuwa unatuma pesa ya chakula na mahitaji ya nyumbani. Sasa imekuwaje ulikuwa unatuma pesa? Hata wewe vile ulikuja, si nilikusurprise na hii nyumba? Nikakuja nikakwambia nimejenga nyumba. Alafu ukakuja kukaa na wasichana wako. Mimi ndio ulitupata kwa hii nyumba ukitoka US.
Na Oscario, hiyo ni haki ya Madhe sababu kama Madhe amejenga na kumfanyia madharau yote, ni haki yeye ya kutoa hapa. Ni haki yake.
Mimi nataka yeye saa hii hakuna kungojea. Yeye na wasichana wake watoke kwa nyumba yangu, mimi nikae kwa nyumba yangu.
Na uogopi hii nyumba maybe vitu Fadhe amefanya vituko hapa? Juu Fadhe nikuulize.
Tutaleta daktari hapa. Tutaleta daktari asanitize nyumba.
Oscario.
Ndio.
Atue.
Huyo mama Pinky, yani vitu anavyoongea naona ni kama naota ama ni kweli, eh? Sielewi yani. Yani naona ni kama ndoto, eh?
Utapata si kuota, utapata ni reality.
Vitu ananiambia na huyo kijana wangu nashangaa sana. Eh.
Utaendelea kushangaa na ujue
Wewe wakati mimi najenga nyumba, wewe ulikuwa hata bado mdogo. Huyu mamako amekuja kukudanganya hapa kwamba ni yeye amejenga nyumba. Ndio maana hata ninafurahia.
umejenga nyumba ukiwa wapi?
Yaani huyu mama anafanya vituko.
Wewe akili yako ndio mbaya. Na kutoka mwanzo nilikwambia akili yako si mzuri na unahitaji daktari akuja kuangalia hiyo akili yako.
Si nilikwambia uhamie kwenye ile nyumba na ulihamia.
Mimi Ni yangu na bado nahitaji hii.
Eh. Na mkaenda na Brili. Sasa shida ni nini?
Brili aliongopa zile vituko mlikuwa mnafanyia hapa. Mimi sikuenda na yeye, nilienda peke yangu.
Mimi nakaa kwangu mzee, mimi niko na kwangu.
Nimewacha muende kule na mimi nibaki na amani hapa. Tena mmenivamia.
Amani ni gani? Ya kukaa na wasichana wako.
Mmenivamia. Hakuna shida, si nakaa na msichana.
Haya, sasa nataka muame wewe na msichana wako. Mwende mtafute mahali mtakaa, nyumba yangu ikae.
Juu mzae nikuulize, huyo mtoto wa Pinky aliconceiviwa kwa hii nyumba?
Ndio. Uone hata bado kuna viti hapa vya Kwa nini?
Hizi takataka mtatoa kwa nyumba yangu.
Na Pinky atakuja kuzichukua hizi.
Akuja achukue vitu zake aende kwenye ulimkombolea nyumba.
Hiyo ni vikiti yenye ule mtoto madhe alidhani mjukuu.
Hizi ni viti za kijana.
So madhe alikuwa ameniita na sikuwa nikaa tumeinvade privacy, alikuwa ameniambia zile vitu kwa zimefanyika hapa hawezi vumilia. Juu unajua sahii tukiingia hapa, sahii anajifanya ametulia, lakini alikuwa anasema ati madhe hafai kumuita mam, ati yeye hafai kuita huyu mam, anafaa kumuita kama co-wife. Unasa mama ana feel offended, na sasa yeye anasema ye kama ni ile relationship yako na watoto wako, nyi mtoke muende mfanyie mbali na kwake.
Tayari nilishamtoa Pinky hapa kwa sababu si niliona Pinky ndio chanzo cha matatizo. Pinky nilimtoa hapa, sasa hivi hayuko. Joy bado huyu anahitaji malezi ya mzazi. Hawezi toka hapa saizi. Unaona? Ndio maana unamwona yupo. Na hata nilikuwa nimwambia mtu asiingie hapa, mimi nashangaa amewezaje kuwaingiza mpaka ndani.
Ulikuwa unataka kutoka ama?
Kwa nataka kutoka.
Hautoki saa hii. Tumeingia cha nguvu juu Joy alikuwa amekataa tukiingia, tumejilazimisha kuingia kwa hii nyumba. Na huyu hawezi ninyima kuingia kwa nyumba yangu.
Najua hawezi kulazimisha, lakini mbona umekuja bila taarifa?
Mimi kwa nyumba yangu nikuja na taarifa.
Kama umenivamia.
Kwa nyumba yangu nikuja na taarifa.
Umenivamia, usingetupata, ungefanyaje?
Ningerudi.
Ungerudi?
Hata alikuwa anasema uyuko, kumbe uko huku ndani unajificha huko ndani.
Akienda kutuambia.
No, na hata ni kama alikuwa
Mbona alivyoondoka
Ukienda
anakuchungulia huko.
kutuambia?
huku tuambia. Kwa hivyo unge
Au kuwa na kutuchunguza huko kwa dirisha huko juu.
Hapana, mimi nimeshtuka nikafikiri umepatwa na shida.
Hatuna.
Mimi hata nashangaa mzee, ni kama siku hizi umekaliwa na msichana wako mdogo.
Shida ndio hiyo.
Hadi anakufungia, anakupigia kifuli kwa nyumba.
Haja nikalia. Ulipata amefunga?
Alifunga na nje.
Na nje.
Yeah.
Sasa si ningempigia simu tu anifungulie kwamba natoka. Labda alikuwa ametoka nje huko.
Hapana.
Na sasa mzae, Pinky hayuko hapa, huyo anasema amefukuza wafanyikazi hawayuko hapa. Hakuna mtu ako kwa hii estate.
Ndio.
Same kwa mnishi venye madhe na Brili walijitoa, ulisema ulikuwa ushabukia Pinky nyumba akae mbali after hiyo mambo ya airport.
Niliona ya Pinky labda ndio analeta shida. Kaambia Pinky kaa kando kwanza.
So sasa kwa hii nyumba mnaishi wewe na Joy peke yenu.
Naishi mimi na Joy ya.
Na sasa
Si ni baba na mtoto.
na sasa Joy, wacha nisiulize father, nataka wewe nikuulize. Mna manage aje kushare, like how is it nyi wawili kukaa hapa?
si tunakaa tu venye mtu hukaa.
Na bedrooms ni ngapi hapa?
Hii nyumba yetu ina bedroom 3 juu na hapa chini iko moja. Yeah.
Joy analala bedroom yake, wewe bedroom yako ama
Sasa si muulize maswali. Si mmesikia nyumba.
Hatuwezi lala different bedrooms. Si ni wangu.
mna bedroom moja? Hiyo ndio reason madhe amesema tukuje hapa sababu hawezi entertain hizo vitu.
Nyumba iko na bedroom 4.
Yeah.
Uko na msichana wako mnalala kwa chumba kimoja.
Anaogopa saa nyingine kulala mwenyewe.
Anaogopa nini?
Wanasema juu nyumba ni kubwa naogopa.
Nyumba ni kubwa sana.
Hawezi lala peke yake.
Anaogopa saa nyingine anapiga kelele. Kama kuna vitu vinamtembelea huko.
Oscario, unaona hata vitu hapa ziko vile zimepangwa, hakuna mtu take care. Hao watu walipata tu nyumba ya bure, ni kukaa tu. Unaona vile nyumba iko chafu
Na kufanya vituko.
na kufanya vituko. Hata huko nje umeona aje? Maua zenye nilikuwa nimepanda huko haziko.
Sasa mama anasema tuondoke kwenye hii nyumba ni yake.
Ni kulala na kuamka na kuenda.
Hii nyumba hata saizi si ya mama.
Ni ya nani?
Mama nyumba yake ni ile ambayo alihamia.
Ni ya Pinky. Nyumba ni ya Pinky.
Hiyo nyumba ni ya Pinky sasa.
Mtaama hata kama ni ya nani, mtajua mimi ni nani kwa hii boma.
Huo Pinky hatumuonangi, sijui namficha hadi Joy nikaa namprotect.
Nilisema akae kando kwanza, haya mambo yatulie.
Na kama ni ya Pinky, kwa nini alihama? Si angekuwa anakaa hapa nyi muhame.
Nilienda kumpangishia mahali.
Mnampangishia nyumba aje akiwa na nyumba?
Hapana, niliona sasa hapa ndo ugomvi unaanzia.
Mimi nataka muhame kwa hii nyumba leo na nitaacha mmehama.
Wewe ndio tutakuwa.
Dad, si upe huyo madhe divorce atoke hapa.
Divorce ni wewe unapewa.
Wewe unajua divorce ni kusema nini?
Divorce ni mzee anafaa atoke.
Nimpatie divorce eh?
Atoke anabo.
Mzee anafaa atoke, aende na mabibi zake kama wasichana wako mabibi zako.
Sasa huyu ndugu yako anasema nini?
Sana na huyu.
Eh?
Yeye pia amekuja kukufukuza hapa.
Umekuja kunifukuza kwangu eh? Si wewe ungekuwa na kwako.
Basi kwako mzee.
Wewe ukiwa na kwako naweza kuja kukutoa kweli?
Maisha ilimshinda.
Eh? Ilimshinda.
Maisha ilimshinda.
Amekaa na mama yake sasa. Kaa kwako muite mama nyumbani.
Mimi sikai na mamangu, mimi nimekomboa kwangu. Mimi najiweza.
Basi mama, nyumba ile inakutosha tafadhali. Niache mimi nikae na msichana kwa amani.
Nasema muame kwa nyumba yangu.
Na sasa mkikaa hapa na msichana,
Na si kesho, ni leo. Leo lazima mtu ahame kwa hii nyumba.
mkikaa hapa na msichana mtakuwa mnafanya nini?
Leo lazima mtu uhame kwa hii nyumba.
Tukikaa na
Msichana mtakuwa mnafanya nini?
huyu msichana. Tukikaa naye hapa. Si tunaishi bana Oscario. Kwani tunakaa?
Unajua mzae?
Mimi nina shughuli zangu, msichana naye ameanza shughuli kidogo kidogo. Anaenda huko cyber, nimemfungulia ka shughuli kidogo. Jioni si tukikutana hapa basi baba na mtoto wamekutana. Tunakula dina, tunaenda kulala.
Na mahitaji ya kindoa.
Mahitaji ya kindoa. Joy, hebu
Ukitaka nakupea.
Surely.
sasa tuache hivyo mama Pink. Wewe ni mke wangu.
Mimi si mke wake.
Nimekubali uishi kando kidogo na si tuishi na huyu msichana.
Siwezi kubali.
Mzee,
Hasira yako itakaporudi unaweza rudi tu.
Hasira gani? Mimi sina hasira na wewe, but mimi mambo yako nilisahau.
Unaona Oscario?
hivi unagundua msichana na adabu, anaweza ongeaje mambo kama hizo mbele ya mamako na yeye?
Oscario. Oscario. Nisikilize. Unajua sasa hivi na uwezo wa kwenda kule kwangu. Kule bado ni kwangu kwa mama Pinky bila taarifa. Ni mke wangu.
Kwangu. Kwangu.
Bila taarifa wewe ni mke wangu.
Jaribu ukuje.
Eh? Na ninaweza enda kule na asinifanye chochote. Pale ni kwangu. Wewe ni mke wangu. Nani ataniambia pale si kwangu? Eh? Hapa ni kwangu na wewe umekuja. Huyu msichana kidogo amekuwa na hasira, lakini labda ungekutana na mimi, ningekwambia Mama Pinky ulisahau nini? Hicho ndo ningekuuliza. Au unataka nikuruhusu basi uchukue unachotaka uniache na nyumba pamoja na Joy wangu basi.
Nyinyi ndio mtaenda wewe na Joy.
Eh?
Siwache hapa.
Chukua kitu chochote unachotaka, utuache sisi
Nataka mtoke nifunge nyumba yangu. Nijue nyumba yangu iko salama.
tuende tuishi nje.
Mtaenda kuishi nje.
Na nani aishi hapa tena?
Nitajua mwenye ataishi. Hata kijana anaweza kuja kuishi hapa, aje kupangisha nyumba hapa na niko na nyumba.
Hapa ni kwa Pinky. Baba sasa niambie Pinky rudi kwako, eh?
Hakuna, hiyo ni yako na yeye.
Pinky atafute mzee, Pinky atafute mzee, ama ndo sababu ndo mzee wake, mkombolee huko.
Hiyo ni yenu.
Hapo penye mkombolee ama
Sasa
Ama uende ukakae na
mjengee, mjengee.
hivi nimemkombolea, eh?
mimi nataka mahali umekondishia Pinky, uende ukakae na yeye.
Yeah.
Sasa mzee nikuulize, saa Brili hapa na mamake wamekuja kukutoa kwa hii nyumba juu alikuwa amekataa, but tumeingia by force, hata kaa tukupenda imebidi, hatukatai ni makosa.
Naingia kwa nguvu. Hayo ni makosa. Hata naweza waitia askari saizi mkaja mkatolewa.
Waite.
Eh?
Waite wakuje.
Eh.
Kawaida wewe utatoka.
Niseme kwamba mmekuja kunifanyia fujo.
Sasa unaona mzae wamekuja kuuliza kama unatoka ama utoki, so ni wewe maybe utuambie kama utatoka ama utoki, ndio kaa utoki tujue hatua tunachukua.
Yeah. Na mimi kutoka siwezi kutoka. Mama Pinky alitoka mwenyewe akaniacha hapa. Nashangaa nini kimemrudisha hapa.
Mimi nataka uhame kwa nyumba yangu.
Kilichokurudisha ni nini?
Niite daktari akuje aoshe nyumba yangu, sanitize nyumba.
Usafishe. Kwa sababu gani? Sanitized gani?
Kijana aweze kuja kukaa kwa hii nyumba, sababu hii nyumba haiwezi kalika, iko na mapepo mingi sana.
Nyumba ina mwenyewe hii. Na ndio maana unaona hivi viti viko hapa. Nyumba ni ya Pinky. Na ana kijana pia ambaye ni ndugu yako wewe sasa. Eh?
Wewe hawezi kuwa ndugu yangu.
Ni ndugu yako. Eh? Kwa hiyo utamhitaji sasa mtoto wa babako ni ndugu yako.
Ndugu yako.
Basi Oscario, mambo ndio yako namna hiyo.
Na kuhusu hiyo mambo ya ndugu, tulisikia pale nani Joy alikuwa amesema ati alitoanga ujauzito wako na alisema very soon, I think hata labda aliimply ni kaa ako pregnant ama very soon atabeba mimba yako ingine.
Yeah.
So sijui unaonaje hiyo mambo baba?
Hiyo mimi nilimwambia kwanza aende polepole.
Atulie.
Kwa sababu niliona Pinky ana mtoto. Yeah, sasa tulie kidogo.
Sasa umesema utoki kabisa.
Mtu anatokaje kwake? Mama Pinky anaongea vitu ambavyo haviwezekani. Hatujaachana. Na hata tukiachana basi tutaambiwa gawaneni mali. Tutasema tayari nimeshampatia nyumba moja.
Sasa si unaona mi si mzae nimewapea many chances mingi, nimepea mzae chances, nimekupea we chance mob. So I think the best thing mama, Nitaita daktari na yeye ndo atatuambia venye ata proceed na hii kesi, ama unaonaje?
Lazima tuite daktari, na hii nyumba inahitaji kuoshwa na daktari.
Mama daktari.
Ama unaonaje bro?
Ah, iko sawa, acha daktari akuje.
Daktari aje kuleta vitu vingine ambavyo haviko ndani ya hii nyumba.
Hapana, hata wewe unafaa uoshwe na daktari.
Unajua yeye ndo alitu confirmia that tuko na familia ingine nje. Hatukuwa tunajua kabisa.
Yeah.
Na si uliona hiyo venye tulikuambia au kupinga ule.
Ndio sikupinga.
Kwa hivyo si ati ni mtu wa uongo, ni mtu wa ukweli na ni mtu anasema ukweli na ni mtu wa Mungu. Na yeye kama umekata kutoka kwa nyumba, yeye ndo atafanya utoke kwa nyumba baba.
Daktari atanifanya nitoke kwa nyumba. Sioni kama kweli anaweza fanya nitoke kwa nyumba. Labda sasa hiyo itakuwa si udaktari, labda ni uganga, ni rogo, si ndio?
Mganga. Mm.
Eh? Labda waturoge tutoke. Eh? Umeona hivyo?
Mm.
So pia umesema hauamini kitu na daktari.
Mm.
Utakubali kweli mamako arudi hapa ama Brile warudi hapa?
Waende wapi?
Eh?
Waende wapi?
Wakae huko waliko, si ndio?
Wakae huko.
Na tuachie maisha yetu sasa.
Mtatafuta nyumba muende mkaishi, ama muende mkaishi kwa Pinky.
Waende kwa Pinky.
So madhe, daktari akikuja ungependa afanye nini na nini?
Na daktari akikuja nataka kwanza aanzane na mzee. Sababu shida hii yote imeletwa na huyu mzee.
Ni mzee afanyiwe nini?
Kwanza aoshwe, tuone kama akili yake itarudi.
Mzee unasema akili.
After that aende kwa kila nyumba, room hapa, atoe hiyo mimi nafikiri hii nyumba si kawaida, ni mapepo iko kwa hii nyumba. Hata nikikaa hivi nasikia si kawaida.
Na bado maisha hiyo miaka yote. Eh?
Hakuwa anajua.
Hawakuwa na kitu. Eh? Hii shida yote si ilianza tu Pinky alivyo nipokea pale airport. Hakuna kitu kingine.
Ndio
Alikuwa hajui, tulikuwa tunaishi kwa amani. So ulikuwa unalea huyu kijana vizuri tu.
akili yangu hiyo siku ilifunguka.
Hata
Nikaona mambo, nikaanza kuona mambo in real life sasa.
nilisikia anakuulizia huyu, nitamleta ukae naye kule kidogo.
Siwezi kaa na yeye.
Na ni mtoto wa Pinky.
Labda sasa hizi viti leo ndo utabeba. Akija niambie si za mtoto.
Kiti za plastic. Za plastic.
Uende akija kule akalie.
Tunaona hata mzee pesa ya kununua kiti kwa maana hana. Pesa imemuishia, anaanza kununulia watoto vitu za plastic.
Hizi za mtoto za kuchezea.
Tungenunua kiti mzuri ya mtoto.
So unajua mzae, daktari akikuja ata confirm kama hiyo ni ukweli, kuna mapepo fulani zinasumbua kwa akili yako. Juu unasema uko sawa, huoni kama uko na uchawi ya mapepo yoyote.
Mimi niko sawa. Lakini basi kama mmeamua daktari aje na huyu mama ameamua, wacha daktari aje.
Nyi hamtishiki na daktari.
Tuone. Tishiki na daktari. Najua hakuna kitu chochote ambacho kitatokea. Tuko sawa.
Sasa umemwagiwa maji uongee.
Mm? Nasikia wameniboa hadi.
Amekuwa bubu.
Aliwasumbua.
Eh, wanaboo.
Huyu msichana yuko vizuri. Hata nashangaa ni kama walikuzidi nguvu pale getini.
Kwanza huyu.
Oh, Brave.
Huyu bado ni mtoto, hawezi, ni mtoto hana adabu.
Ni kama Brave sasa anataka nitoke, wamepanga na mama aje kuishi hapa, na hicho kitu hakitawezekana.
Hujamfunza maadili mema.
Hao wasichana wangu watasimama na mimi. Yeah.
Sasa nipigie daktari akuje, alafu tutajua itakuwaje.